Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam tasliman kathira. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumza tena kuhusiana na mada ile ya kujikwamua katika maisha. Kwa nini nizungumze mada hii? Waislamu, ni kwamba mtu akiwa ni fakiri sana, jambo hilo linaweza likampelekea kuwa na upungufu pia wa baadhi ya amali za kiakhira. Mfano, mtu anahitaji atoe zaka, anahitaji atoe sadaka, anahitaji aende akahiji, lakini akashindwa kutokana na hali ya uchumi namna ulivyokuwa duni. Kwa hiyo lazima tuweze kutoa visaidizi ambavyo vinaweza vikamfanya mtu akaingia katika baadhi ya ibada ambazo zinahitaji uwezo. Ingawa kwamba mtu hawezi kulaumiwa, mtu hawezi kupata madhambi kwenye jambo ambalo hana uwezo nalo, lakini mkumbuke ya kwamba Waislamu, hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishasema dhahaba ahlu duthuri bil ujuri, wameendelea wamewashinda watu wenye mali nyingi kwa malipo. Akasema hum yusalluna kama nusalli, yani kwamba maswahaba walikwenda kumshitakia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthur, wamekwenda watu wenye mali nyingi, kwa maana wameshinda watu wenye mali nyingi bil ujuri, kwa malipo. Maswahaba hawa wamekwenda kumshitakia Mtume kwamba wenzi wao wenye mali nyingi wamewashinda kwa sababu wanafunga kama tunavyofunga, wanaswali kama tunavyoswali, lakini akasema wayatasadakuna bifudhuli amwalihim, wao wanatoa sadaka kwa zile ziada za mali zao. Kwa hiyo hapa panaonyesha kwamba kweli wale ambao kwamba wana mali, wana baadhi ya mambo wanawashinda watu ambao kwamba hawana uwezo. Kwa kutokana na hilo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametoa njia nyingi, pamoja na kwamba yeye mwenyewe kama yeye Mtume hakuuridhia utajiri kwa nafsi yake, lakini amewapa njia watu waweze kujisaidia katika hali za maisha zao. Katika kitabu Riyadhul Janna kuna hadithi anasema, wa akhraja at-Tabarani birijalin sahihi, ameitoa hadithi Imamu Tabarani na ambayo kwamba imepokewa na watu wake ambao kwamba wako sahihi, ana Abdullah ibn Mas'ud, kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qal, anasema laqa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipata dhiki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam siku moja. Fa arsala ila azwajihi, akapeleka ujumbe kwa wake zake, anataka chakula, akatuma watu katika baadhi ya wake zake kwamba ukatazamieni chakula huko. Lakini anasema falam yajid inda wahidatin minhunna shay'an, hakupata mbele ya mmoja wao katika wake hao kitu chochote. Kwa Mtume akabaki kwamba hana kitu. Sasa na kila jambo linalopatikana kwa Mtume ni darsa. Mtume faqala, akasema Allahumma, akanyosha mikono juu, Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuhuma illa anta. Narudia, Allahumma. Mtume alisema maneno haya Allahumma, halafu uangalie maajabu yaliyopatikana baada ya dua hii. Allahumma inni as'aluka, ewe Mola wangu wa haki, Haika mimi nakuomba wewe, min fadhlika, kutokana na fadhila zako, wa rahmatika, na rehema zako, fa innahu, hakika mambo yalivyo, la yamlikuhuma illa anta, hakuna mwenye kumiliki viwili hivyo ila wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Alipo yasoma matamko hayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa uhudiya kuraa shatin, akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam mguu wa mbuzi ulioanikwa. Faqala, akasema Mtume, hadhihi min fadlillah, hizi ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu ambazo ndizo alizoziomba pale. Baada ya kuimaliza dua ile, alitokea mtu mmoja haraka haraka akiwa anamkimbizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mguu wa mbuzi ambao kwamba umeanikwa, akaenda kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa Waislamu, dua kama hii mtu lau kama ataisoma kwa wingi, ni kwamba hapo hapo katika mchana huo jua halichwi, lazima kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atapata riziki tu. Tatizo letu Waislamu sisi ni kwamba ni wavivu, na ndio maana ikawekwa dua rasmi ya uvivu, ya kuondosha uvivu. Waislamu sisi ni wavivu, tunapenda kupoteza muda bure, lakini Waislamu wallahi thumma tallahi, ni kwamba haya anayoyazungumza Mtume Muhammad sallam hayawezi kuwa ni uongo, kwa sababu wama yantiqu anil hawa. Sasa kama mtu hawezi kutamka hapo, ndio baadaye tutampa namba zetu aweze kuwasiliana na sisi tuweze kumfundisha vizuri, au tuweze kumsaidia kwa njia nyingine ambazo zinaweza zikamsaidia, kwa sababu kama tulivyoeleza, kuna watu ndugu zangu hana jambo lake linalotimia. Lazima akifanya kitu lazima afeli katika maisha yake. Hivyo ndivyo alivyo. Kwa kusoma dua kama hizi, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akamtatulia. Lakini vile vile kuna kutatua matatizo ya kimaisha kwa kutumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alishasema, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, ana Mwenyezi Mungu majina mazuri, tena akasema muombeni kwa majina hayo. Kwa ndugu zangu, katika majina haya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yako ndani ya Qur'ani, majina 99 ambayo amepewa mtume wetu Muhammad pamoja na sisi, ni kwamba kila jina lina maana yake na kazi yake. Ndio akasema katika kitabu kinachoitwa Asrarul Maqasid, anasema waman arada alghina, na mwenye kutaka utajiri wa haraka haraka, mwenye kutaka utajiri wa fasta, anasema falyadhkuru hadhihi asma, na ataje majina haya, ataje majina haya ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Razaku. Majina haya manne, ya Kafi, ya Ghaniyu, ya Fatahu, ya Razaku. Majina haya utayataja mara ngapi? Majina haya utayataja mara 100,000. Majina haya utayataja mara 100,000, 100,000 kwa mwezi mmoja. Hasa mwenye kuyataja majina haya, wana wa husula shay'in, akanuia kupata kitu, na lahu bimujarrad lintihai hadhihi aladad, atapata kwa ule mujarrad wa kufika ile hesabu ambayo kwa imezungumzwa. Ndugu zangu, nakupeni, hii ni siri, chukueni. Na nyie msiojua kuyataja majina haya vizuri, basi ni kwamba tutaasiliana, tuwaelekeze namna gani mtafanya. Lakini ndugu zangu, huwezi ukawa lofa wewe. Mtume Muhammad sallam amewaelekeza watu kwa sababu hiyo, kwamba wasije wakawa ni mafakiri watu wote, ndugu zangu. Isipokuwa tunavyozungumza ni kwamba sisi tumepambiwa uvivu, na ndio maana ikawekwa dua. Mtu akiona uvivu asome dua ile, Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazani wa a'udhu bika minal ajzi wal kasali wa a'udhu bika minal jubni wal bukhli wa a'udhu bika min ghalabati daini wa qahri rijal. Haya ni maneno ambayo kwamba ameyafundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale wavivu. Kwa ndugu zangu, hii ni kuonyesha kwamba namna gani Mtume wetu Muhammad ametaka sisi tukwamuke katika maisha ili tushirikiane katika ibada zote ambazo amezitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kuzifanya. Kwa ndugu zangu, Kwa wanaoweza kutamka watamke kama tunavyozungumza, kwa wasioweza kutamka basi kwa njia nyingine za kuweza kuwasaidia, basi inshallah taala waweze kuwasiliana na sisi katika namba zetu ya 0714 13 45 22 au 0620 85 15 65. Basi ndugu zangu watukufu watazamaji, msisahau kusubscribe tuweze kushirikiana katika hili. Kwa machache hayo, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum.